Shalom shalom, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana popote pale ulipo. Nikukaribishe kwenye madhabahu haya ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo Mungu ametupa neema tujifunze juu ya jambo hili. Leo tunaenda kuangalia kwamba ukianza kuota ndoto hizi nane, jua waliojipanga kukuharibia wamegonga mwamba. Inawezekana kuna safari yako ya maisha unakuta kuna watu wamejipanga wewe bila kujua. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Sasa inawezekana kuna silaha ambazo zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini wewe huwezi ukaziona, huwezi ukajua kwa sababu upo kimwili na haujaingia kiroho au huna macho ya rohoni. Sasa ukianza Mungu kukuonesha haya, jua ni moja kwa moja wale wanaojipanga au waliojipanga kukuharibia, ina maana Mungu amewabatilisha. Cha kwanza unashangaa kwamba mtu anakukimbiza ndotoni, anajikwaa na kuanguka na kushindwa kuinuka tena. Ukiona kwamba ndotoni kuna mtu anakukimbiza, anajikwaa, anaanguka na anashindwa kuinuka tena, basi jua Mungu amekupa neema ya kuweza kusimama, neema ya kutoweza kuanguka, neema ya kuwashinda wale wabaya wako. Lakini ndoto ya pili, unashangaa mtu aliyetaka kukupiga risasi ndotoni amejipiga mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu kitakatifu cha Isaya 49:26, maandiko yanasema, na wote waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe na kulewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Kwa hiyo hapa ina maana Mungu anaonyesha kwamba adui amejiangamiza mwenyewe. Tatu ni unashangaa adui umemnyang'anya kisu na umemchoma wewe. Unashangaa adui umemnyang'anya kisu na umemchoma wewe. Sasa hapa inaonyesha kwamba kuna adui ambaye alilenga kutolea uhai, kuna adui ambaye alilenga kufanya madhara makubwa. Sasa Mungu amegeuza pigo. Ndio maana maandiko anasema watakuja kwa njia moja, lakini watatoka kwa njia saba. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa magari au farasi ya vita yaliyolenga kulipua yamejilipua yenyewe. Ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, wana wa Israeli waliokuwa wanatoka Misri wamefika kwenye bahari ya Shamu. Walipomaliza kuvuka, sasa lile jeshi la Farao, magari yao, risasi zao, silaha zao na jeshi lao, wote wakaja wakatumbukia na kufa maji kwenye bahari ya Shamu. Sasa hicho kinakuonesha kwamba ni kila ambacho adui alipanga kukifanya juu ya maisha yake, ya maana kimemtokea yeye. Tano, umegombana na adui na umemshinda. Ndotoni unaona kuna adui anakuja, unapambana naye na unamshinda. Ukiona hivyo, basi Mungu amekupa neema ya kuweza kushinda na kuweza kutembea katika utukufu wa Mungu. Sita, unawafunga magoli wapinzani wako. Kufunga magoli ni kutangaza ushindi. Kufunga magoli ni kupata tuzo. Kushinda magoli ni heshima. Baba, kwa jina la Yesu naomba watoto wako wakazidi kuelewa ni nini unachozungumza kupitia ndoto na maono. Lakini saba, unawashinda mbio watu uliokuwa unashindana nao. Ukiona unawashinda mbio watu uliokuwa umeshindana nao, jua Mungu amekupa neema ya kuweza kusimama, kuweza kushinda na kuweza kumharibu adui ambaye anaweza kuharibu maisha yako. Sababu mbio inamaanisha ni safari. Sasa kushinda ina maana ni ishara ya kupata tuzo na kumshinda yule adui au kumshinda yule alaye. Lakini mwisho kabisa, ndoto ya nane ni unapoota malaika wanakusaidia ndotoni dhidi ya wabaya. Malaika wanakusaidia ndotoni dhidi ya wabaya. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mungu amekupa neema na jeshi kuu la malaika ambao wanakuongoza, wanakusaidia, wanakuepusha na mabaya, lakini pia wanakufungulia milango pale pasipokuwa na milango. Kwa leo nataka nikwambie rafiki yangu unayenisikiliza, ukianza kuona haya mambo nane, basi jua kila silaha, kila adui na chochote kilichojipanga kuharibu maisha yako kimeshaharibiwa. Na mimi nakuombea kwa Mungu dakika hii, Mungu akakufungulie macho yako ya rohoni, Mungu akajaze nguvu zako, akaagize jeshi la malaika dakika hii Wakuzingire kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kila utakakopita, utakakokanyaga, utakakosimama, Mungu akakupe kumiliki na kufanikiwa, na giza likaondoke, nuru ikaangaze, silaha zikaangamie, giza likaondoke, nuru ikaangaze. Kuanzia leo hutokuwa chini, utazidi kuwa juu. Kuanzia leo utatembea katika wingu la baraka na utukufu wa Yesu Kristo na chini ya wingu la malaika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.